Kariakoo tuko na Baba Levo, bana, ni balozi wa Silent Ocean na leo amekuja kutoa zawadi ya guta.
Yeah.
Bana, mzee wangu mambo vipi?
Yeah. Bana, mimi niko poa sana na nashukuru kwa uongozi wa Silent Ocean kunipa jukumu la kuja kugawa guta jipya kabisa kwenye makaratasi yake kama mnavyoliona kwa ajili ya mshindi wetu wa promotion ya ukiagiza hujapoteza, na ukiona umepoteza ujue hujaagiza na Silent Ocean, umeenda kwenye mandambwala huko Kago. Lakini Silent Ocean ukiagiza hujapoteza na mzigo unafika kwa wakati, sio kama makampuni mengine mara visingizio vingi. Sisi kwetu mzigo unafika kwa wakati na una uwezo wa kutrack mzigo wako kujua umefika wapi this time around. Yes.
Ya kweli.
Okay.
Yeah.
Na ni kipi ambacho pengine unaweza kuambia watu ambao wanatazama sasa hivi kuhusiana na Silent Ocean, Simba wa Bahari?
Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania na watu wote ambao wanasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Tanzania, Uturuki kuja Tanzania, India kuja Tanzania, lakini wale wanatoka Dubai kutumia Kilimanjaro Star Cargo kuja Tanzania na USA kuja Tanzania. Nataka niwaambie kitu kimoja. Silent Ocean imejikita kwenye kuwahudumia zaidi kuliko kupata faida. Lazima ili watu walijue. Kampuni zingine zimejikita kwenye kupata faida kuliko kutoa huduma. Sisi tunahudumia kwanza, alafu ndo tunakuja kupata faida kidogo baadaye. That's why leo hii tunarudisha guta hili ambalo huyu mfanyabiashara lingemgharimu zaidi ya milioni 10 na kitu kuweza kulinunua ili aweze kuwa anabeba bidhaa za wateja wake. Lakini sisi tunampa bure kabisa kwa sababu tu aliagiza na Silent Ocean kutoka China kuja Tanzania. Inawezekana gharama alizolipia za kusafirisha mzigo zilikuwa shilingi ngapi?
Gharama.
Gharama ambayo ulitumia kusafirisha vifaa vyako kuja hapa.
Gharama mzigo mzima.
Mzigo mzima.
Ya yes. RMB kwa RMB au ya shilingi.
RMB.
RMB. RMB 100,000, 123,000.
Umesikia? Sasa gharama ya pikipiki hii inakuwa ni kubwa kuliko gharama yeye alizolipia kulikoweza kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Umeona hiyo? Kwa tunahudumia zaidi. Hii ni zaidi ya milioni 10. Yeye ni mfanyabiashara, ana uwezo kulibadilisha hili likawa delivery kwa ajili ya wateja wake, anaweza kulibadilisha hili likaingia mtaani kutafuta hela nje ya biashara yake ya music. Hatukupangii, narudia, hatukupangii, kwa sababu hii ni zawadi yako ya kutumia kampuni bora ya usafirishaji ya Silent Ocean kutoka China mpaka Tanzania.
Sawa kabisa.
Mizigo yote inafika kwa wakati, na sifa pekee ya washindi ni namna ambavyo anautoa mzigo wake kwa wakati. Mzigo ukifika hapa Dar es Salaam Chang'ombe, njoo utoe mzigo wako kwa wakati ili ujiongezee point zaidi za kuweza kushinda. Na huyu ndicho alichokifanya. Mzigo umefika leo, kaja akautoa leo leo. Umeelewa vizuri? Procedure zikafuatwa, kesho yake akapewa mzigo wake wote delivery mpaka hapa Kariakoo, hapa gerezani. Na kuheshimu sana, endelea kuiheshimu Silent Ocean, ni simba wa bahari. Asante sana bosi Salah kwa kuendelea kuwapa zawadi wateja wa Silent Ocean. Unatupa moyo sisi kama maambassador, mabalozi, kwamba tunafanya kazi na mtu sahihi. Salah, sema kansela Salah.
Kansela Salah.
Sema asante Salah.
Asante Salah.
Asante Salah. So Mohamed Salah wananiliwa Liverpool. Huyu ni Salah wa Silent Ocean, mdogo wake na GSM Garibu. Au sio bana? Kwa kusema hayo machache kama ambassador wa Silent Ocean, Simba wa Bahari. Thank you. Una swali?
Big time. Yeah. Yeah, bana tupo pia na mshindi hapa wa guta, au sio bwana? Utatuambia unaitwa nani na unaweza ukajielezea na furaha yako kuhusiana na zawadi hii ambayo umeipata kutoka Silent Ocean baada ya kuagiza na Simba wa Bahari.
Ya kwanza nashukuru sana. Kwa majina naitwa Nebwa Ruben Chia, ni msaidizi mkurugenzi katika ofisi ya Ruben Music and Electronics. Ipo tunapatikana mtaa wa Lindi na Msimbazi mkabala na stendi ya Gerezani Kariakoo. Ndio. Kwanza nashukuru sana kwa kushinda guta hili. Ni furaha sana kubwa kwangu siku ya leo. Na kama alivyoelezea balozi wa Silent Ocean Baba Levo ni kwamba mzigo ulipofika siku ya kutumia message tukalipa siku hiyo na kesho yake tukautoa, wakafanya delivery mpaka kwenye store yetu, na hapo ndipo nilipoanza kupokea simu kwamba nimepata ushindi wa guta na utaratibu ukaanza. Nashukuru sana kwa guta hili ambalo nimepokea ofisini kwangu. Sina mengine ya kusema, lakini zaidi tu faida ambayo ipo katika Silent Ocean ni kujali muda na wana customer care nzuri. Swala la muda ndio jambo la msingi sana ambalo wafanyabiashara wengi wanapenda kwenye huduma za kibiashara. Mzigo utoke warehouse kwa muda sahihi, lakini pia ufike kwa mteja kwa muda sahihi pia. Tunashukuru kwa hilo wametelekeza, na zaidi na zaidi tuseme ukiagiza Silent Ocean hujapoteza. Silent Ocean, Simba Bahari. Tunashukuru sana.
Na pengine kwa faida ya mtu ambaye sasa hivi anakutazama angependa kufahamu labda uliagiza kwa mzigo wa shilingi ngapi, na kwa sababu hii guta ni pesa nyingi sana mzee wangu.
Ya kama ambavyo nilisema mwanzo ni takriban zaidi ya RMB 123,000 ambao niagiza mzigo kutoka kule mpaka hapa kanifikia. Hizo ndo gharama zote.
Okay.
Ndio gharama
Okay. Na unawaambia nini wafanyabiashara wenzio kuhusiana na Silent Ocean?
ya wafanya biashara wenzangu na washauri, lakini pia na wasii waendelee kutumia Silent Ocean. Swala la zawadi ni kweli na ni dhahiri, nimepokea leo guta hili hapa mnaliona na ni kweli. Kwa hiyo na wasii waendelee kuagiza zawadi kama hizi, bado ziko nyingi na zinakuja zaidi na zaidi na zaidi. Nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Na hii guta utaitumiaje sasa mzee wangu?
Hii guta natumia kwenye gari zangu za kudelivery mzigo, za kutoa store kuleta hapa, lakini pia wateja ambao wanahitaji mzigo nitakuwa nawapelekea wakati.
Okay.
Hizo ndio huduma ambazo nitakuwa naitumia mimi na zitanisaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Nashukuru sana.
Waambie kuhusiana na Silent Ocean.
Silent Ocean ni kampuni nzuri sana ya uagizaji mzigo, nimeanza kutumia toka muda mrefu, takriban miaka 4 ambayo imepita nyuma, na sasa nimejishindia guta hili. Na wasii wa Tanzania wenzangu wote ambao wanatazama interview hii, lakini pia wote kwa ujumla ambao wafanya biashara, ambao wanafanya biashara Kariakoo na nje ya Kariakoo, waendelee kuiamini Silent Ocean. Ni kweli na ni dhahiri, wao ukiagiza hujapoteza, na wao ndio wafalme wa bahari. Nashukuru sana.
Na wakati unaanza kuagiza ulitegemea kushinda mzee wangu?
Ya, nilipita wakati fulani pale nikaona kuna hali haiko pale na kuna zawadi zawadi pale. Kwa hiyo sikutegemea moja kwa moja, lakini nilikuwa na matumaini kwamba huenda nikashinda, kwa sababu kuna mtu pale ananiambia kwamba kama ukilipia haraka haraka unaweza kupanda. Kwa sababu na mimi utaratibu wangu ulikuwa ni huo, mzigo ukifika wanalipia haraka haraka. Kwa hiyo nadhani hicho ndicho kinifanya mimi niweze kushinda guta hili.
Okay.
Nashukuru sana.
Chochote labda.
Mwenye swali jamani. Ukiagiza hujapoteza. Ukiagiza hujapoteza. Silent Ocean Simba Bahari. Silent Ocean Simba Bahari. Nashukuru sana.